Muda.
Yaani watu wangeshatoboa haya.
Wanacheza mchezo.
Mtu hangaike kwenda kuvizia kwenye magari.
Watu walitoa vitu vya lelini, gari treni linapita humo humo, afu wanatoa afu ongee na haya.
Kuangalia kumbe. Hata maji
Hapa kiwake kiberiti kwa mfano mtu atupie.
Wote wanaangamia.
Haya brother
Yanawaka. Yanawaka we, yanawaka. Harufu tu uone harufu yake.
Hebu toka hapo bro niruke.
Naitwa James Charo Gerard. Kwa kweli mimi nilikuwa nimekaa hapo pipeline. Baada ya kukaa hapo pipeline, trekta ya kutengeneza barabara lilikuwepo maeneo haya. Tukasikia kitu kimelia pu. Kuja kutazama vizuri tukakuta mafuta yanavuja. Tena juu kabisa, yanavuja juu kabisa. Yaani kilomita kubwa sana juu. Tukajiuliza, kwa kweli kunusa hivi tukaona kama harufu ya mafuta. Ndio mimi nikawachukua wadogo zangu nikawaambia msikae maeneo, mkae mbali sana na maeneo haya. Msikae mbali sana na, yani mkae mbali sana na maeneo haya kwa sababu hii harufu ni harufu mbaya sana ya mafuta. Basi ndo kuja huko eneo la tukio nikakuta watu wanachota mafuta, wanachota mafuta, wanachota mafuta, wanachota mafuta, wanaondoka nayo.
Naitwa Zawadi Lamson Mwashilindi, ni mkazi wa Inyala. Jana ilikuwa mida kama ya saa 9 nilipigiwa simu kwamba bomba limepasuka. Basi nikawa napewa taarifa kwamba mafuta yanamwagika. Nikamwambia mafuta yale mbona ni mafuta ambayo hayajatengenezwa, mafuta bado ni machafu. Yale mafuta yanatakiwa yatengenezwe, yapatiwe, ipatikane petroli, mafuta taa, lakini pia na diesel. Unaona? Basi nikachukua pikipiki kuja eneo la tukio. Kufika huku nikakuta wananchi wanachota yale mafuta. Lakini hivyo wachota yale mafuta kuchukua kuwasha na kiberiti, nikagundua yale mafuta sio mafuta ghafi, ni diesel pure kabisa kabisa. Unaona? Kwa hiyo basi ndo wananchi tukawa wanaendelea kuchukua yale mafuta na kwenda nao majumbani mwao.
Matukio kama hayo usipende kukimbilia kwenye matukio kama haya. Ndio maana dada yule jana alikuwa anasimulia pale, anasema nimeona bomba limepasuka. Mimi nikamwambieje, mnavyoona bomba limepasuka mafuta yanatoka, msije mkaenda kule mkachukua mafuta afu mkaja mkafanya mkaja mkaungua. Basi ndio baada ya hapo mimi ndio nikawa naondoka, ndio kidogo mwenyekiti akawa anafika pale, wanamuelekeza kwamba kuna mtu akawa amepiga simu huko Swaya, anamwambia mwenyekiti mzee Maena, mwenyekiti mafuta bomba kule limepasuka. Wapi Swaya? Nikasema mwenyekiti, inabidi swala hiyo kuenda ukalifuatilie kule. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka. Kwa hiyo kilichofuata nyuma sikukielewa sasa. Ndio nafika leo nakutana na wananiambia jana bomba lilipasuka, mafuta yalimwagika sana. Basi sababu kwenye tukio mimi huku sikufika wala sikushuhudia.
Mimi naitwa Patrick John Mwaipopo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Pia General Traders Company Limited. Tulikuwa tunafanya kazi ya approach road, maana tumemaliza kazi ya msingi ya kujenga daraja. Sasa mimi wakati nasimamia kazi ya upande wa huku, injinia yangu na operator wakawa wanafanya kazi ya huku. Sasa kwa bahati mbaya, bila kufahamu, operator akaingia kwenye mfumo wa Tazama. Akagusa nani bomba, mafuta kaanza kutoka. Ndipo nilipopigiwa taarifa na kuja eneo la tukio na kujionea hali halisi. Baada ya hapo nikaanza kuwasiliana na mamlaka husika pamoja na polisi. Bahati nzuri wakapatikana muda mwafaka, wakafika sehemu ya tukio wakaweza kudhibiti. Maka ilikuwa na injini yangu, kila mashine ilikuwa na msimamizi. Sasa hii kwa sababu ilikuwa na nini barabara, ilikuwa na injinia wangu. Injinia wa kampuni ndio alikuwa anatoa maelekezo. Na kwa mujibu wake anasema alishamwambia kwamba bwana, sehemu hizo usiguse. Sasa sijui kilichomkuta mpaka kuingia kwenye mfumo huo. Baada ya kufika hapa polisi na kuanza kulidhibiti ili kufanikia hilo zoezi, nikachukuliwa na polisi na maafisa wa polisi, nikawekwa chini ya ulinzi, nikaenda kituo cha polisi, nikatoa maelekezo yangu, maelezo. Baada ya kutoa maelezo, basi akasema bwana, huna dhamana mpaka kesho. Kwa nikalala pale kwa utaratibu wa kipolisi, asubuhi akanipa dhamana, kwa niko nje ya dhamana sasa.
Ni kweli tulipata taarifa kuhusiana na hii tunaita ni ajali ambayo bomba la mafuta hili limepasuka hapa wakati kazi zinaendelea, lakini tulichokifanya ni kuimarisha ulinzi, lakini na kushirikiana na meneja wa TAZAMA. Lakini pia niseme tu kwamba hali hii imeshaonekana kwa kiwango hiki.
Niombe tu sasa kwamba wananchi wote wa kata hii ya Swaya, vijiji vyote, kila mmoja achukue hatua ya makusudi kuhakikisha kwamba upotevu wa mali hii hauendelei. Kila mtu alinde, asiwepo mtu wa kuhujumu kwa namna yoyote ile. Lakini pia kwa siku zingine endelevu watambue kwamba hii ni mali ya kwetu sote, ni ya Tanzania nzima. Na bahati mbaya sana tunashirikiana na wenzetu wa nchi jirani. Sisi Tanzania ni watu tunaotambua sheria, lakini pia tunathamini vitu. Basi tujikite katika kuhakikisha kwamba mali hii tunaithamini na kuendelea kujenga uaminifu na wenzetu wa jirani tunaofanya nao hii kazi. Kwa maana hiyo basi, viongozi wa maeneo haya kila mmoja asimamie watu wake kuhakikisha kwamba ulinzi unaendelea kuimarishwa. Tusitegemee kwa mtu mmoja au kwa jeshi la polisi ama kwa TAZAMA peke yao. Ni ya kwetu sote, basi kila mmoja awe mlinzi. Lile lililotokea basi tuliache limepita, tuhakikishe wote sasa tuko kwenye uelewa mmoja kuimarisha ulinzi na usalama wa mali hii inayopita hapa.
Cha kwanza nitazungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbeya, Comrade Beno Malisa, ambaye yupo nje ya ofisi kikazi. La kwanza ni namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kusimamia miradi mikubwa ya maendeleo katika nchi yetu, lakini pia na kutoa maelekezo mbalimbali juu ya wasaidizi wake namna ambavyo tunapaswa kuendelea kusimamia miradi hii na uendeshaji wake, ikiwemo bomba la TAZAMA ambao linaunganisha nchi zetu mbili ya Tanzania na Zambia. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbeya, tumekuja hapa kamati ya usalama ya wilaya kujionea hiki kilichotokea jana wakati wa ujenzi au matengenezo ya barabara na kusababisha kupata mushkeli au kufumuka kwa bomba letu la mafuta ya TAZAMA. La kwanza ni washukuru jeshi la polisi mkoa pamoja na wilaya, toka jana ilivyotokea, kwa kweli kazi kubwa sana wameifanya ya kuhakikisha eneo hili linakuwa salama. Kwa tunatambua sana kazi njema walioifanya toka jana, lakini mpaka sasa ya kuendelea kuimarisha usalama katika eneo hili. Lakini na viongozi wa ngazi ya kata na mtaa, wenye viti wa serikali ya kijiji pamoja na watendaji wote wa kata na vijiji, kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba mahali hapa panakuwa salama. Tumejionea hali iliyotokea na tushukuru kwa hatua za haraka zilizochukuliwa kuweza kuziba hilo bomba na kuhakikisha kwamba mafuta haya hayaendelei kutoka. Kwa hiyo kwa sasa hali iko vizuri, na tunatazamia pengine kwa timu ambayo tumepata taarifa itakuwa njiani kuja, watakuja kwa haraka kuja kurekebisha hii changamoto ambayo imetokea.
Kwa majina naitwa Nzwa Mkulu Ezekiel Magandi, ni mkaguzi wa mazingira kutoka Baraza la Mazingira la Taifa, ofisi ya Kanda Mbeya. Tulipata taarifa kwamba kuna emergency ya bomba la mafuta la TAZAMA kupasuka. Kwa hiyo tumefika kwenye eneo la tukio, tumejionea ni kweli bomba lilipasuka. Kulikuwa na mradi wa barabara unaoendelea. Operator wa mtambo nafikiri kwa emergency aligusa bomba na mafuta mengi yametiririka kwenda kwenye mto Nzovwe. Kwa hiyo kuna uchafuzi wa mazingira ambao umetokea. Kwa hapa ni zaidi ya kilomita 1 mpaka kufika kwenye mto, na mafuta mengi yamepotea kwa sababu ni muda mrefu ulipita kabla ya kuanza kuchukua hatua za awali za emergency. Tunachoshauri, miradi kama hii ya barabara, miradi yote ambayo inatakiwa kufanyiwa tathmini ya athari ya mazingira inatakiwa ifanyiwe na ipate vibali. Tathmini ya athari ya mazingira inatusaidia kujua wakati wa utekelezaji wa mradi wapi kutakuwa na miundombinu mbalimbali na tufanyeje ili kusudi tusiweze kuleta uharibifu ambao unaweza ukazuilika. Kwa hiyo tutachukua hatua, tutamuita mkandarasi ofisini na tutatoa maelekezo ikiwepo restoration, environmental restoration ambayo inatakiwa ifanyike kwenye eneo lote ile ambalo limechafuliwa na mafuta.
Tunasikitika tu kwamba tumetokea na shida hiyo ya kupasukiwa na bomba ambayo kwetu sisi ni inatuletea hasara kubwa sana, lakini mimi kwa sababu sio mwongeaji wa kiasi gani kimepotea cha mafuta na nini kinaendelea, wapo watakuja kuongea. Hatua za awali Kwa sababu tulipata ishara tukiwa ofisini, na tulipopata ishara tukapata pia simu kutoka kwa diwani wa eneo la Swaya, akatuambia kilichotokea. Tukaanza kufanya, kwa sababu tunatumia kwa sababu bomba yetu tunasukuma mafuta kwa pressure. Kwa tukazuia ile pressure, baada ya kuzima mitambo tukazuia pressure ambayo ilikuwa inakuja upande huu kwa valve ambayo iko pale ofisini, lakini valve nyingine iko upande wa pili wa eneo hili mbele huko. Pia tukaenda kuifunga ili kupunguza ile pressure hapa na kuanza kujaribu kuzuia mafuta yasitawanyike.
Asante. Kwa majina naitwa Mhandisi Justina Mtitu, ni mhandisi wa TARURA wilaya ya Mbeya na ni msimamizi wa huu mradi. Kwa hiki ambacho kimetokea, kuna kazi ya heavy reshaping hiyo ya kilomita 2 ambayo alikuwa anafanya. Kwa huku amefanya kilomita 1.5 na hapa kafanya kilomita 1. Kwa wakati anafanya hapa eneo hili la bomba la mafuta, anajua kabisa kwamba kuna bomba la mafuta hapa, kwa hiyo ni sehemu ya kuruka. Ndio maana hata hapa pia ni sehemu ya mradi, lakini hajafanya kwa sababu ya bomba. Kwa wakati anafanya hapa kwenye hii barabara ya hapa sijajua ilikuwaje akajichanganya, alisahau, bahati mbaya ndo akakata bomba. Lakini hii eneo la bomba lote hapa inabidi aruke asifanye. Ndio maana hata hapa pia hajafanya kabisa, ameanza kuanzia pale na huku pia anaanza kula, lakini hapa inabidi aruke aendelee tena mbele.